Nimelala, Mungu akanionyesha watu wananyakuliwa, anawapushi wanaenda mbinguni, anawapushi wanaenda mbinguni, anapushi wanaenda mbinguni. Wale ambao walikuwa hawaeleweki, anamwambia ingia hapo pembeni, ingia hapo pembeni, maana yake hawajapata kibali cha kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunaweza kuelewa ya kwamba nyakati ambazo tulizonazo hatuwezi kuzielewa, lakini Roho akiwa ndani yetu tuna uwezo wa kuelewa hata siku za mwisho ni lini. Tuna uwezo wa kuelewa ya kwamba Yesu au anakuja lini. Nataka nikuambie ya kwamba Yesu amewakalisha wanafunzi wake na anawaambia ya kwamba ufalme wa mbinguni uko ndani ya mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtakapoona tetesi za vita, mtakapoona mabaya, mtakapoona hili na lile, ya kwamba nyakati zangu za kuja zimekaribia za mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tuna vijana ambao hawana ibada ya ndani, wanajenga mtazamo wa sura ya nje, yaani ujambazi umejaa. Leo hii taarifa ya habari asubuhi wakasema, mbona mabinti wanabeba mimba ovyo ovyo? Mbona wazazi hawatusaidii kulea? Hata wazazi wasipotusaidia kulea na wananchi tusaidie kulea watoto wameangamia. Maana yake ujuzi umekuwa ni mjanja. Kijana mdogo ameshambebesha binti mimba kwa sababu hali ya hofu ya Mungu imeondoka, kwa sababu nyakati zilizotabiriwa zimekwisha kukaribia. Tunatakiwa kuwa na Roho ambaye analeta ujasiri ndani yetu wa kukataa dhambi. Kuna watu miungu iko ndani ya mioyo yao, wanaabudu ibada za sanamu, na uko hapo umeokoka, unatembea kwenye giza na unamwabudu Mungu. Je, huyo Roho Mtakatifu unayejaa kila itwapo leo, kwa nini asilete madhihirishio ndani yako? Kwa nini asilete madhihirishio ndani yako? Je, Roho Mtakatifu aliyewatumia mitume, je, si Roho Mtakatifu ambaye tunajaa hapa na pepo wanaondoka? Kwa nini kanisa lisifurike kila itwapo Jumapili? Miujiza, ishara na ajabu. Kila mmoja unaona mtoto wanaomba, wana bidii. Watoto ukiingia kwa manabii, ijapokuwa tuna uwezo wa kuwadharau na kuwatukana, lakini wana bidii ya maombi, wanahudumia watu. Siwasifii kwa namna ya kiwango ya kwamba twende kwao. Yesu wetu anatosha. Tulipewa imani ambayo isiyoondoka, tulipewa ibada isiyoondoka mioyoni mwetu. Ndio maana Roho anakaa hata milele, Roho Mtakatifu anakaa hata milele ndani yetu. Roho wa Bwana anakaa ndani ya mioyo yetu milele na milele. Yesu ameenda kuandaa makao, amemwacha bingwa wa miujiza, amemwacha bingwa wa ishara na ajabu, ili athibitishe kwamba ufalme wa mbinguni bado yu hai, ya kwamba Yesu yu hai. Ninasema kuna watu hawaelewi, Roho Mtakatifu anawakilisha mbingu ya kwamba aliyeumba yu hai, yu hai na anarudi.
Amen. Amen. Amen.
Osha kama
Amen. Yes.
osha
Amen.
olika. Yesu anawaambia ya kwamba sitawaacha peke yenu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kawaida. Roho Mtakatifu anachagua mahali pa kukaa, kimhitaji anakaa ili adhihirishe ibada ya Mungu, ili amtambulishe Mungu ya kwamba yeye ni nani ndani ya moyo wa mwanadamu, ili uelewe ya kwamba aliyeziumba mbingu na nchi bado yupo anatenda kazi. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Akiwa ndani yako, lazima uwe na bashasha, lazima uwe na amani, lazima utembee pasiwepo hali yoyote ya ibada yoyote. Yaani unaingia kwenye ibada ukiamini ya kwamba na wewe ni mwana wa Mungu. Sisi tunaohubiri tunahubiri tu kama wajumbe tu, lakini tunataja habari ambazo tunafunga na kuomba, tunamuelewa Mungu ambapo anasema ukifunga na kuomba ukamwelewa Mungu jinsi ambavyo anakaa ndani yako, huwezi kuwa unabishana na maneno ambayo yanatoka madhabahuni, huwezi kuwa hauhudhurii ibada kwa hali ya kutegea, lakini iko sababu ya kwamba Yesu anayesema ya kwamba yaache magugu na ngano ya kue, mwana wa Adamu atakapokuja atayatupa motoni. Na anasema katika kitabu cha Mathayo ile 7:21 anasema si kila mtu anayeniita Bwana atakayeingia kwenye ufalme wangu, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Mbinguni, kwa sababu tunamwelewa aliye juu. Yesu alikuja na maumivu juu ya ulimwengu, na kesho tunaenda kusherehekea habari zake ya kwamba amezaliwa mfalme wa wafalme, lakini hatujawahi toa machozi ya kwamba alikotutoa kibali ambacho amekiachilia ndani yetu sicho cha kawaida. Ni neema ya kuitwa mwana wa Mungu, ni neema ya kuitwa mtu aliyeokoka. Usicheze na ibada, usicheze na ibada. Ingia ndani ya nyumba ya Mungu ukapate kuomba. Unapoona wengine wanaomba, usitoe macho yako. Kaa kama mtu ambaye anajaa Roho Mtakatifu, kaa kama mtu ambaye anamuelewa Mungu vizuri kibinafsi, maana Mungu anakaa ndani ya kila mmoja mmoja na kutumia kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Amen.